Hi guys, karibuni sana. Sasa ndio content to content, back to back. Tutaonyesha nini tuna open, inakuja nini tunanunua, tumepata nini. Yaani vitu sasa hii inaanza kuingia kwa nyumba. Sasa ukiona hii tumepata nini mattress mpya mzuri, quality iko juu. Tulikuwa tunatumia
Unajua unapenda kunificha ficha ama uko na aibu?
tuko
Mama Jimmy ako na aibu na mimi ama nini hataki kunionyesha?
Tulikuwa tunatumia king nini queen bed. So saa hii tutaanza kutumia king. Tunahitaji kubwa.
Jiweke pia ndani wakuoneko.
Ndio mimi.
Yaani sisi wote. Yeah, ndio hiyo.
Tunatumia mimi mkono wangu inachoka nikishika. So tunatumia kubwa sana.
Mama Jimmy.
Tunatumia saa hii nafurahi. Labda Mungu akitubariki na mtoto tunaweza tosha vizuri.
Tumegraduate sasa, tulikuwa queen size. Saa hii sasa tumekuja king size, kitanda kubwa kabisa. Hii ni mzuri.
Baba Jimmy alala akitupa miguu huku na huku.
Kwanza unajua nini?
Wewe hujuingi kulala vizuri.
Siku shame on you. Na wewe wacha hata nisiseme Mama Jimmy na ajuangi saa zingine. Wacha nisikuaibishe, si ndio? Huyu wacha. Sasa hii ni mzuri, wana siku moja mimi nikienda safari watoto wasema wanataka kulala na wewe. Space iko ya kutosha.
Kweli, unanifinya hadi unasonga.
Kwanza sisi hajuangi kulala.
Sidi anatupa.
Huyu ndio anaweza kuja lakini bado atakutu, hata nini? Atakupandia tu ama akuweke mikono miguu.
Lakini mimi na prefer hiyo kitanda ndogo juu hii kubwa inakaa mnatenganisha bibi na bwana, lakini hapana, ni jokes najua.
Sasa hiyo mnakuja tu katikati, hiyo hakuna shida.
Mnajisanya vizuri.
Mnajisanya.
Yep.
Hii ni nzuri.
Now I want to take a moment to talk about the sponsor of today's video, which is Olight. And right here I have the Olight Baton Ultra. This right here is a pretty cool little flashlight. As you can see, it's fairly compact right here. Now, this right here is made of OAL, which is their unique blend of aluminum, which is very strong and outperforms some other types of metal. But first I want to get into some of the details. So right here you have an 1800 lumen flashlight that can shine up to 300 meters. And you also have a long-lasting 3,500 milliamp hour battery. Now, some of the more unique features is this supports magnetic charging on the back right here, so hopefully you can see that. But this has two different switches. So you have a side switch and you have a tail switch. So for, let's say, tactical applications, you can click and hold this, and that will give you either momentary, or if you just short click, it'll stay on. If you want turbo, double click, and then you will get turbo. Now, the side switch, that has more functionality, so you can click and hold to go into moonlight mode, and it will give you a very low mode, or you can turn it on with a short press and click and hold to cycle through the different modes. Another important feature is it has a display here. So right here on this button, let me make sure it focuses. You can see it tells you the battery percent, and it will tell you, see right now it's in turbo mode, and if I go into high, it shows you the brightness output, tells you the battery percent, and it can even tell you if it's in lockout mode. I had mentioned earlier that this has magnetic charging down here on the bottom, but it also has USB-C charging as well. So if you twist this out, you can see it reveals the USB-C access port right there. This flashlight is also waterproof with a rating of IPX8. So right here we have low, medium, even that goes pretty far, high, that's really far. You can even see off a little bit into the trees way down there. And then double click for turbo. Whoops, sorry, triple clicked. Double click for turbo, and that goes really far. So there you can see fairly easily off into the trees, way in the distance. And yeah, looks pretty good. So I want to thank Olight for sponsoring this video. And if you're interested in the Olight Baton Ultra, then click the link in the description below. Now, let's get back to the video.
So guys, anyway, ndio Baba Jimmy amefika, imekuja leo. Ni mattress mzuri. Ukilala, hii mattress ukilala, hebu mimi nikilala pale Baba Jimmy akijambo hapa hata huwezi feel hapo. Hapo penye umelala inadunda.
Yaani tuseme mmoja akitingika huku haisikiki sana, huwezi feel sana huku. So kama mimi nimelala na Mama Jimmy anaamuka anarudi kwa kitanda, mimi siwezi feel sana yeye akitingika tingika.
Kabisa, kabisa.
Ni chune usingizi vizuri. Yep.
Nafikiri hivyo. So ndio nakwambia tumepata hii mzuri, nimefurahi sana. So tumeanza kuleta vitu pole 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 kama saa hii.
Kitanda yetu iko pia.
Oh, kitanda yetu.
Lakini hatujaiunganisha bado. Iko kwa box.
Okay, hata bado yetu tulitumanisha vitanda, tulitumanisha Amazon yetu ya watoto.
Hata watoto wanaweza onyesha.
Pia tulinunua Amazon. Nitaonyesha watoto. Watoto, kuna ndugu ya Baba Jimmy mdogo anaitwa Mob. Anapenda kusaidia kazi. Huyo
Huyu ako sawa. Huyu ni mzuri sana.
Huyo atakuwa mwanaume wa bidii, ukimuona tu, huyu ni mwanaume hard working sana. Sasa yeye nafikiri
Ako na miaka ngapi?
Ako naye 8.
8? Kweli?
Mtoto anaweza fanya vitu mingi kwa mechanic, anataka aguze wapi, anataka aguze.
Ndio onyesha vitanda venye ameunganisha. Ilikuja kwa box kama haijaunganishwa.
Right. Ilikuja kwa box kama bado haijaunganisha. So hapa tutaweka ni plywood ama ni nini? Tutaandika
Nataka niweke, ingekuwa ni mattress zile za nguvu ama nini za spring, pengine ingefanya vizuri, lakini mattress za cushion hizi za foam, memory foam ama kitu gani? Nafikiri hizi gap ni kubwa, inafaa kuweka mbao. Nataka nitafute mbao.
So sasa unajua tunaanza maisha, tunaanza tu vitu polepole nini hivyo. Tunaanza, unajua sasa kujenga, ununue vitu tena mupya kila kitu. Unajua hiyo nyumba yenye Unajua nyumba yenye tunaishi ndani yenye ilinunuliwa hiyo ilikuja sana na vitu ndani.
Nikushikie simu.
Sasa vitu iko ndani hiyo, nafikiri tena itauzwa na kila kitu ndani. Sasa hii ni kama tunaanza tu maisha mapya, kila kitu mpya, kitanda mpya, viti mpya. Watu waliniambia ati tutafute viti ya classic.
Classic ndio nini?
Yaani ya hali ya juu ile mzuri.
Acha Mungu atufungulie njia. Bado viketi ndio hatujui tutafanya nini. Hiyo ndo bado. Mungu atusaidie hapo.
Mimi naona color inakaa dark brown, dark brown.
Ningependa dark brown ingeingia vizuri.
Alafu na black, si black sana ya leather.
Black mimi naona heri dark brown. Lakini unajua hatuwezi chagua sana.
Ya leather.
Bado hatujui.
Tuwezi chagua, Mungu ndiye anajua. Anyway guys, ndio vitanda. Oh, sasa nataka niwaeleze. Watu wanasema sana juu ya vitanda ya watoto, ati watoto tunge separate. Comment section niliona nafaa kueleza hiyo.
Oh, yeah.
Ati munge separate room na watoto. Guys, hao ni watoto wadogo. Kitu ya kwanza, Jimmy usiku yeye anakanga anaogopa kiasi kulala peke yake. Sasa akisonga umri, room iko, si ati hakuna. So
Saa hii hata tuliwauliza kama wanataka room separate, hawataki.
Hawataki.
Hata mwanzo walikuwa wanasema wanataka kitanda pamoja, ile ya double.
Walale pamoja.
Moja juu moja chini. Walisema hivyo, lakini baadaye wakakubali kila mtu akue.
Hapo nataka niweke tu ka desk kazuri hapa.
Kila mtu akue kwa kitanda yake.
Desk hapo, alafu ni print picha yetu na Baba Jimmy na watoto wote, alafu niweke hapo. Alafu ni print ka Jimmy na Senior pia kwa hiyo desk. Alafu hiyo ndio.
Mama Jimmy ako na ma idea kwa nyumba.
Niko na ma idea najaribu tu kufanya.
Decorate, si ndio?
Yeah, unajua ninawatch
Nyumba haijaisha na bado na anataka kudecorate kitambo.
siku hizi huwa nawatch tu ma video YouTube wapi jinsi ya kuarrange nyumba. Unajua napata nyumba ile sasa. Nafikiri tangu tuoane napata sasa ile nyumba mzuri zaidi.
Yep. Vizuri.
Sasa sana.
Nimefurahi.
Asante Baba Jimmy kwa bidii yako, Mungu akubariki.
Hata wewe unasaidianga. Asante, hata Mungu akubariki pia.
Baba Jimmy anajituma. We, wacha nikwambie, huyo hapumzikingi.
Siku hizi ni kazi karibu kila siku asubuhi mpaka jioni.
Hata kama kazi unajua anafanya kazi ingine na ndugu yake hiyo ya kawaida kila siku. Kama anaenda hiyo kazi.
But hiyo hata inakaa sasa na pumzikako kuliko saa yangu.
Na hiyo anapumzika, akirudi anapumzika. Lakini saa hii jioni akitoka huko mara inafaa video ya edit, mara sijui inafaa afanye nini, mara yaani ako na kazi mingi.
Karibu kila wakati. But iko sawa. Hii ndio hali ya kwa sasa.
Lakini mwanaume wa kujituma. Mimi nampenda.
Aha. Nakupenda.
So guys, sasa tukuje naonyesha, ilikuwa sijui nitakuonyesha nini, kitanda yetu bado haijafunguliwa sasa hata hiyo siwezi.
Ama tuende tuonyeshe box. Hii ndio box, bado vitu imetupwa hapa vitu.
So hata hizi sasa ndio box zilitoka ndani ya kitanda ya watoto.
Acha tuwashe taa.
Hii ndio box ilitoka ndani ya kitanda ya watoto.
Yep.
Hebu acha tuwashe hii fireplace.
Fireplace. Washa hapo fireplace.
Acha tuwashe. Naona hata Mama Jimmy ameanza kujua kuwasha fireplace. Na mbona iwaki?
Ama haijawashwa kwa ukuta. Kwa nini? Acha niende nione.
Imemulika.
Finya tuone. Iko sawa.
Sasa ndio hiyo. Hata Mama Jimmy ameanza kujua kuwasha fireplace.
Digital. Mambo ni digital.
Mimi napenda hii kitu.
Analog.
Mimi napenda hii fireplace sana, inakaa mzuri.
Inakaa mzuri.
Kwanza acha nizime taa. Tuwaone na tu venye inakaa mzuri.
Kabisa, kama bibi yako. Hamwezi kuambia bibi na fireplace.
Sasa bibi ni mzuri zaidi kuliko fireplace.
Na mbona smoke detector inamulika ama hiyo inakuwa
Inakuanga hivyo. Sasa tumeweka ma smoke detector zote. Mambo iko sawa.
Sasa hapa ukiona hii hapa sasa hivi tumeshapata TV, nafikiri nimefanya content kwa
Tena nafaa niweke siku moja. Acha nimalize, tumalize trim, si ndio?
kwa video ya Baba Jimmy. Sasa hapa ndio TV itakaa.
Oh, na tulikuwa tunaenda sasa kuonyesha nini? Box. Box ya kitanda. Washa yako light tafadhali.
Sasa za master bedroom. Oh. Kwani ni
Ndio hii. Ndio hii hapa. Yaani imagine inakuja hata vitanda za watoto ilikuja kwa box ndogo tu hivi.
na unaunganisha ni kubwa.
Na inakuwa kubwa. Hata kama nini, hii ni sink. Hii ni sink yetu hapa. Ya bathroom yetu inafaa iwekwe hapa. Hii ni toilet pale. Bado inafaa kuweka weka.
Inafaa iwekwe kwa ile ingine tumeshaweka ile ya nini.
Hata naweza waonyesha same same hii sink na hii toilet ni same na huku.
Bado inafanana, lakini nini ya juu ni different.
Medicine cabinet tumeweka tofauti. Kwa hii tumeweka hapa, tumeweka ile ndogo. But inafanana tu, iko sawa.
Yep.
Bas Mama Jimmy. Acha nikurudishie simu yako sasa, shika.
Sasa mimi kushika simu ndio inakuanga shida, mikono inachoka nini, hana nachoka tu.
Hata inafaa tuende tupike sasa. Sasa imeenda.
Acha tuende. Tuende tukule supper.
Tuende, si ndio?
So guys, wacha sisi tuende, nyinyi endeleeni kusubscribe, kushare, kucomment, kulike hivyo.
Yep.
Tunawapenda sana. Bye.
Bye.
Mtu support, tukifungua hivyo mnatusupport, Mungu naye atawabariki. Bye.